Tamasha la 17 la Sauti za Busara linatarajiwa kurindima Februari 13 hadi 16 mwaka huu 2020 huko Mji Mkongwe visiwani Zanzibar, likiwa na maandalizi ya kutosha. Meneja wa tamasha hilo Jane Ramadhani ametaja baadhi ya nchi wanakotoka wasanii hao zaidi ya 400 na vikundi vya ngoma 40 watatumbuiza katika tamasha hilo.
Mpaka sasa kuna wasanii mbalimbali kutoka Kenya, Uganda na Tanzania kwa ujumla, nikimaanisha pamoja na Zanzibar, na vile vile kutoka Mali, Senegali, Morocco, Algeria na sehemu mbalimbali kutoka Afrika.
Ameongeza kwamba kutokana na mabadiliko ya teknolojia wamefanya maboresho makubwa kwenye maandalizi ya tamasha hilo ili kulinda hadhi yake ya kimataifa.
Kwa katika maandalizi kuna vitu vingi ambavyo tunajitahidi kuboresha kulingana na mazingira ya sasa ya kidunia. Namaanisha kuna maandalizi ya kwenye upande wa masuala ya kiufundi, kuna wafanyakazi husika na vinginevyo. So kwa hiyo hivyo vyote tunakuwa tunavifanyia kazi, na ndio maana tunakuwa tunafanya kitu kama kukusanya maoni kipindi kile cha tamasha, ambacho kuna watu wanakuwa ni kazi yao hiyo maalum kukusanya maoni ya watu mbalimbali. Kwa hiyo pale ndio tunapata kujua kwamba kuna mapungufu ili tuweze kuyafanyia kazi. Mambo ya kiufundi, dunia sasa hivi imepanuka, kuna mambo mengi ya kisasa. Kwa hiyo nasi tunajitahidi kwa hichi tulichokuwa nacho kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kulingana na matakwa ya wasanii husika. Kwa hiyo hata kama tutashindwa kufikia yale malengo, basi isiwe kwa asilimia chini ya 50, yani mapungufu ya asilimia 10 tu labda. Kwa hiyo asilimia 90 tu tumekamilisha yale matakwa anayoyahitaji.
Jane amesisitiza kwamba wanaotaka kukata tiketi mapema wanaweza kununua kupitia mitandao, lakini pia tiketi hizo zitauzwa mlangoni kipindi chote cha tamasha hilo. Amesema tamasha hilo litafanyika katika majukwaa matatu makubwa katika Mji Mkongwe, ikiwa ni jukwaa la Forodhani ambalo litakuwa la bure. Pia amewaomba wasanii watakaoshiriki tamasha hilo pamoja na wadau wa muziki kwa ujumla walitumia jukwaa la Movers Shakers kwa ajili ya kufahamiana, kujuana, kujitangaza na kutanua wigo wa muziki wao katika majukwaa makubwa nje ya Tanzania.
Kuanzia tarehe 13 mpaka 16, program kama kawaida, kuna stage tatu ambapo stage ya Forodhani itakuwa ni bure kwa watu wote, ambayo itakuwa inaanza kuanzia saa 10 mpaka saa 1 kasoro. Alafu tunaingia ndani kule, program itaanza kuanzia saa 1 mpaka usiku wa manane katika stage zote mbili ambazo zitakuwa ziko ndani. Na vile vile katika kipindi kile cha tamasha kuna mambo mengine yanakuwa yanaendelea mbali na tamasha. Kama kuna kongamano letu ambalo limelizoeleka sana linaitwa Movers and Shakers. Kule kwa wasanii wanakaribishwa kupata nafasi ya kutengeneza networks na wasanii wenzao. Kwa hiyo kutakuwa na wasanii kutoka nje watakuwepo pale kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kutengeneza collaboration ambayo wanaweza vile vile wakatengeneza mziki pamoja, na hiyo ikawa ndio safari moja ya kwenda mbele kimuziki au kutengeneza marafiki wapya kupitia tamasha. Kwa hiyo vile vile naweza kusema kwamba ni moja ya fursa ambayo adhimu inaletwa na tamasha, watu kujuana, kusomana, kuungana urafiki na mambo mbalimbali ambayo katika kipindi kifupi, lakini kunakuwa kunazalika mambo makubwa, au impact yake sio hii tu ya Februari ambayo inaweza ikadumu maisha yote au kipindi kirefu sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote Zanzibar kuanzia tarehe 13 mpaka 16. Hicho ndio kitakuwa kipindi cha tamasha. Kwa hiyo unaweza ukaja wiki moja kabla, wiki mbili kabla, vyovyote ambavyo utakapokuwa umejisikia ile feeling ya tamasha kuanzia kipindi hicho utaipata na utafurahia uwepo wako Zanzibar. Kwa sasa nadhani tumie also vile vile fursa hii ni kwa kuwashukuru wale wadau ambao mpaka sasa wamejitolea kwa hali na mali kusaidia tamasha lili liendelee. Kwa hiyo na bado tunaendelea, hatuwezi kukataa msaada wote ambao mtu yuko tayari kwa ajili ya kusaidia tamasha. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ataguswa, basi tunaendelea ili tuendelee kuhakikisha tamasha linafanyika katika hali ile iliyozoeleka au juu zaidi.